Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya wahandisi Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine atashiriki mjadala utakaoonyesha namna wahandisi watakavyotoa mchango kuelekea kwenye uchumi wa sekta ya viwanda. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Msajili wa Bodi ya Wahandisi Tanzania ERB Injinia Steven Mlote amewaambia waandishi wa habari kuwa mawaziri wanaosimamia maendeleo ya biashara na viwanda Charles Mwijage, sekta ya nishati Profesa Sospeter Muhongo na uimarishaji wa miundombinu ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa watatoa mada kwenye maadhimisho hayo yatakayoambatana na maonyesho ya kazi za wahandisi.
Wahandisi wa Tanzania ndio watakaoiwezesha nchi hii kufikia malengo haya. Wahandisi ndio wanafanya kazi viwandani, wahandisi ndio wanajenga miundombinu, wahandisi ndio wanaofanya matengenezo ya miundombinu, wahandisi ndio wanasimamia viwanda vyote. Ndio maana tumesema na sisi wahandisi tukutane tarehe 1 na 2 kujadili namna ya kuifikisha nchi hii kwa nchi ya viwanda.
Wakati huo huo, chama cha waajiri Tanzania ATE kimezindua mchakato wa mashindano ya tuzo ya mwajiri bora kwa mwaka 2016 ambayo hutambua mwajiri mwenye misingi bora ya usimamizi wa nguvu kazi na rasilimali watu ili kuwawezesha kutimiza wajibu wao kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na biashara nchini.
Tukio hili la kutafuta mshindi ama washindi wa tuzo ya mwajiri bora wa mwaka limegawanyika katika makundi mawili. Ya kwanza, utafanyika utafiti na huu utafanywa na mshauri mwelekezi. Tukio la pili ama hatua ya pili itakuwa ni kutoa tuzo hapo mwezi Disemba.
Kwa mujibu wa Dr. Mlimuka, tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa Disemba mwaka huu. Mimi ni Faraja Kiongole, Dar es Salaam.